Tukirejea hapa nchini, serikali imezindua mpango wa kusambaza nguvu za umeme vijijini kwenye mradi utakaogharimu shilingi bilioni 6.4. Mradi huo unaofadhiliwa na mashirika na benki za Kiarabu utatekelezwa katika maeneo bunge 131 na kaunti 36 na unatarajiwa kukamilika ifikapo mwezi Juni mwaka ujao. Akizindua mradi huo katika kituo cha kibiashara cha Charidende katika kaunti ya Tana River, Waziri wa Kawi Monica Juma amesema hatua hii inatoa nafasi nyingi za kazi na kuboresha maisha haswa mashinani.
Tutajenga kilomita 2850 za laini za stima. Tutakuwa na transformer 1200. Tutapeana stima kwenye shule, mashule, kwenye market centers, kwenye hospitali ndogo ndogo.
This will enable more Kenyans to connect to the grid and hence initiate and promote socio-economic activities. That is why today we are launching yet another project whose aim is to electrify public facilities and homesteads in the identified areas.